Jamani mwanangu Shadia. Unajua unafanana na mimi. Sio unafanana. Unafanana na mimi mama yako. Shadia. Si unaona mimi mama yako nakupenda. Sasa hivi nakupikia, nakufulia. Si unaona nguo yako ya shule imekufulia, nimekupigia pasi, imekuwa nzuri. Si ndio mwanangu? Mwanangu Shadia. Si unaona nakupenda kuliko mama Mage. Sasa hivi mama Mage usimsikilize, mbaya yule. Sawa? Yule atakuwa anakupiga yule. Afu baba akirudi leo, mwambie baba, mama Mage ananinyima chakula. Mama Mage ananipiga. Mwambie hivyo baba akija, sawa? Unipende mimi mama Mage, yeye usimpende. Umesikia mwanangu? Si unamuona mama Mage kutwa anaondoka tu ananiacha mimi na wewe. Mimi ndo nakuwa pamoja na wewe na kupikia na kufulia, afu nalala na wewe, si ndio? Mama Mage yeye anaenda kulala na baba peke yao. Afu mimi nalala na wewe. Mama Mage yule hakupendi, mimi ndo nakupenda kwa sababu nalala na wewe, si ndio? Leo baba akirudi, mwambie baba, mama Mage ni mbaya yule, kaninyima chakula, si ndio? Wewe unaona na daftari nimekununulia mimi. Na penseli si nimekununulia mimi. Mbona mama Mage hajakununulia? Hajakununulia kwa sababu hakupendi. Mimi ndo nakupenda mimi mama yako. Sawa mwanangu? Sawa mama? Aya, nakupenda. Chu mama. Asante. Baba akirudi Shadia, umesikia? Mwambie hivi baba. Baba, mama Mage ananipiga. Mwambie baba, mama Mage anakupiga na anakunyima chakula. Sawa? Akija baba mwambie hivyo, umesikia? Si unaona mimi nalala na wewe, tunalala mimi na wewe, afu baba yeye analala na mama Mage. Kwa nini mama Mage hataki ukalale na akalale na wewe? Hakupendi, umesikia?
Mama Mage ananipenda.
Hamna, hakupendi yule. Anataka tu uwe karibu naye aje akuue, akuletee yule mdudu anatisha tisha. Wewe unataka yule mdudu akung'ate, si ndio? Basi usiwe naye karibu, yule hakupendi. Sawa? Kashamleta yule mdudu, siku akikuita kaenda anakuwekea kwenye nguo zako, anakung'ata. Wewe unataka aje akung'ate mdudu? Basi usikae karibu na Mage. Umesikia? Mage ni mbaya. Ana roho mbaya, sawa? Mimi ndo na roho nzuri mama yako. Umesikia? Aya mwanangu. Mage simsikilize, umesikia? Mbaya. Sawa? Mimi nzuri eti. Kwanza mimi na wewe tunafanana, huoni? Tunafanana, si ndio? Aya mwanangu, twenzetu. Pole, twenzetu.
Naona na perozi hiyo. Mage, una tofauti sana. Mwingine hapa ningekuwa naongea naye afu anichezea simu, asingeweka simu pembeni bwana. Angeendelea na mambo yake, lakini umeweka simu pembeni unanisikiliza kwanza kipenzi chako. Mage, mimi nilivyo huwa nikimpenda mtu nampenda kweli, yaani najitoa mazima, lakini ubaya wangu upo sehemu moja tu. Endapo yule mtu akajeruhi moyo wangu au akaniumiza, upendo ule nilokuwa nikimpa unageuka kuwa chuki kama ile ile, yani ule ule upendo na chuki yangu inakuwa ile ile. Sijajua kwa nini nipo hivyo, yani kuna muda ninaomba, yani Mwenyezi Mungu nisaidie mimi, tukiachana na mtu tu Basi lakini unakuta ni ule upendo unageuka kuwa chuki. Tena unaweza hata ukazidi. Yaani
Salama mzima.
Mzima. Rafiki yako Giana jambo. Alikuwepo shuleni. Sawa sawa.
Njoo mwanangu. Njoo. Shadi, una nini?
Kwa nini unamkataa mamake? Nenda kwa mamake.
Chakula nipiga.
Shadia, sikupe chakula mwanangu? Kweli? Hapana, sio kweli. Mbona nampa mtoto chakula?
Mwanangu, hakupi chakula.
Anipe chakula naipiga.
Umeona? Mage.
Hapana jamani. Shadia, nakupiga wewe mwanangu? Sikupi chakula mimi, sina kupatia.
Hamna, humpi, acha kumtisha mtoto bwana. Eti Shadia, si anakupiga huyu?
Hapana.
Umemwona mtoto? Ba Shadia.
Kweli Shadia?
Hajira, ushawahi kuniona nimempiga mtoto au nimemnyima chakula?
Kweli anakupiga?
Mbona kuwa niko yani muda wote niko na mtoto?
Mage, ninyime mimi lakini sio mwanangu. Nionee mimi lakini sio mwanangu Mage. Bashadia. Basi mninyime mimi chakula, mnipige mimi lakini sio mtoto wangu.
Shadia, nenda ndani.
Njoo mwanangu tuenze ndani.
Kipenzi, huu ni uongo. Mimi nahisi kuna sumu hapa inatengenezwa. Sijawahi kumnyima mtoto chakula kuanzia asubuhi, mchana hadi usiku, na niko vizuri sana na mtoto. Sasa yaani sikia mpenzi wangu. Nashindwa hata nikwambie kitu gani. Sijawahi kumnyima mtoto chakula. Yaani sijawahi, mtoto muda wote yuko safi. Afu mwisho wa siku leo mimi nimnyime kweli?
Kwa nini unafanya hivyo?
Mimi sijafanya hivyo. Kweli nakuapia. Sijafanya hivyo. Sijafanya kabisa na nisingizia. Mimi nahisi huyu Hajira kuna kitu ananitafutia, sio bure. Sio bure.
Shadia asemagi uongo. Shadia asemagi uongo. Amekusingizia kitu gani? Shadia anasemaga uongo?
Huenda mamake kammezesha sumu, lakini mimi sijawahi kufanya hivyo. Hajira mwenyewe mimi namjali kwa kila kitu. Kazi humu ndani tunafanya sawa. Yaani simchukulii kama dada kazi. Lakini mpenzi wangu nisikilize basi na mimi tumfuatilie huyu binti bwana.
Hamna. Mage, kuna shida. Mage, hapa kuna shida. Hivi Mage, nifanyie kitu chochote sio kuhusu mtoto wangu. Wewe unajua mimi furaha yangu iko kwa mtoto wangu.
Najua.
Sasa kwa nini unanifanyia hivi?
Mimi sijafanya hivyo, lakini ananisingizia. Huyu mama atakuwa kammezesha kitu mtoto wake, mradi tu mimi na wewe tugombane. Hicho ndo anachokitaka inaonekana.
Ah, huna cha kujitetea. Yaani mimi nakuambia kila siku, mimi nampenda mwanangu, ishi vizuri na mwanangu. Angalia afya yake ilivyoanza kudorora. Nilikuwa najiuliza, huyu mtoto mbona afya yake sasa hivi inadorora? Kumbe wewe kuna mambo pembeni unafanya. Leo mtoto anasema unakataa kitu gani?
Nikuulize kitu mpenzi wangu, unaniamini mimi, unamwamini Hajira?
Namwamini mtoto.
Kuna kitu gani tena hapa? Mbona sielewi? Najuta kumpokea huyu Hajira. Mpenzi.
Hivyo hivyo safi mwanangu, una akili. Hivyo hivyo baba akikuuliza tena mwambie hivyo hivyo, umesikia? Haya.
Nampenda dada Mage.
Ka, unampenda dada Mage? Mage mbaya. Sawa? Mbaya yule. Umenisikia? Haya sawa. Baba akikuuliza ufanyeje? Mwambie hivyo hivyo, sawa?
Bashadia, hiyo tuliowasikia pale nje sio ya kweli. Mimi sijafanya hivyo.
Ukweli ni upi?
Ukweli mimi na mtoto na yaani nakuwa naye makini sana, nahakikisha asubuhi kala, mchana, usiku, nahakikisha mtoto msafi.
Mage, kuna ushamba gani na chakula? Mavi tu. Yaani unamnyima mtoto mdogo kama Shadia chakula ili iwe nini? Yaani chakula, chakula Mage. Unamnyimeje mtoto chakula?
Mimi siwezi kumnyima mtoto chakula. Yaani mimi nahisi tu kuna sumu zimepandikizwa hapo. Yaani namuhisia sana Hajira. Yaani Hajira mimi kiukweli nilimpenda, lakini sana nifanyia nini hivyo saizi?
Anakufanyia nini kitu gani? Mtoto mwenyewe anaongea, anasema mamage ananipiga na ananinyima chakula. Yaani unamnyimeje mtu chakula? Yaani chakula wewe kwani kina thamani gani? Yaani kina umuhimu gani wewe katika maisha yako? Kwani ukimpa mtu chakula wewe unapungukiwa nini? Niko chakula chenyewe nakitafuta baba yake. Yaani mimi natoka hapa naenda kuhangaika huko kupigana kwa ajili ya mtoto wangu na kuacha wewe na kuamini na kupenda chakula, yani chakula, yani I say hapana.
Kwa hiyo umeamini moja kwa moja kwamba nimemnyima mtoto chakula?
Kwa nini siamini wakati mtoto mwenyewe ndo amesema?
Mtoto kajazwa sumu, sio kweli. Yaani mimi nakwambia na hapa mbele za Mungu, sio kweli. Mimi yaani nahofia sana huyu Hajira. Yaani mimi ningejua tu nisingembembelezea akarudi kwako.
Sio sababu hivyo, sio vitu vya kujitetea Mage. Pointi ni kwamba kwa nini unamnyima mtoto chakula? Unaanza kuzunguka zunguka, sijui ningejua, ningejua, ningejua. Maana yake hata mimi nashukuru bora hata Hajira alivyokuja kwenye hii nyumba. Kwa sababu si hatari hivi. Fikiria ungekuwepo tu mwenyewe na ule mtoto ingekuwaje? Siku mimi ningekuta maiti hapa ndani.
Mpenzi wangu, Hajira huyu leo anajifanya mwema kwa mtoto, wakati nilivyokuwa mimi hapa ndo dada ya kazi, nilikuwa kila kitu nafanya na mkea mtoto mimi, kila kitu nafanya mimi kwa mtoto. Yeye yuko busy tu na simu muda wote. Afu leo ndo anajifanya yuko serious na mtoto kweli? Yaani ni uongo, yote ni uongo. Hebu fikiria mwenyewe.
Nimeumia sana. Nimeumia sana. Naamka alfajiri na mapema. Na kuacha wewe hapa na mwanangu na kuamini. Naenda kupambana huko kwa ajili ya mtoto wangu. Yaani mtoto wangu anadolola afya, angalia afya yake yule mtoto. Unajua nilikuwa najiuliza mwanangu mbona anadolola afya? Kumbe mwanangu ananyimwa chakula. Chakula, chakula ni nini Mage? Chakula ni nini? Chakula kule store vipo kibao.
Mpenzi wangu, naomba nisikilize na mimi basi.
Vina shida gani? Ah.
Nisikilize, sio kweli. Mimi naomba tu tumfuatilie huyu Hajira. Haiwezekani eti kosa moja tu leo umeambiwa sijui mimi namenyima mtoto chakula eti ndo eti unavunja uaminifu wako kwangu. Samehe Aisha, lakini sina maana hiyo. Sio kweli kabisa.
Hebu naomba niache, nataka niwe mwenyewe. Unaweza ukatoka. Hebu toka, naomba uniache. Naomba niache. Chakula, yani unamnyimeje mtoto chakula? Hawa wanawake hawa. Mbona mimi nina mkosi na wanawake? Unampata mtu unamuona huyu ndiye mwema nini, anashindwa kukaa na mtoto. Yaani chakula. Ah, si nimeumia sana.
Za saa hizi Bashadi.
Ah. Kweli.
Kwema. Mage yupo?
Ah, ametoka.
Sawa. Ujue Bashadia, mi jana sijapata usingizi kabisa.
Kwa nini?
Si Mage anavyomfanyia mtoto. Yaani Mage anashindwa kweli kumpa mtoto chakula na anampiga.
Masharia, wewe una ushahidi gani?
Nina uhakika kwa sababu mtoto yule ni mtoto. Siku zote watoto wakisema wanasema ukweli. Watoto huwa hawadanganyi. Hilo unalijua.
Lakini nilikuwa najaribu kuwaza kama Mage anamnyima mtoto chakula, wewe kwa nini usimpe?
Mimi na Mage unamjua. Ashe kuniambia sitaki umpe mume wangu sijui chakula, hata mtoto wangu sitaki umpe chakula. Mimi nitaanzia wapi? Eh? Hiyo ndo sababu. Kumbe yeye alisema hivyo ili asimpe mtoto wangu chakula. Eh? Au kama unabisha muulize Mage mwenyewe. Afu wewe kabisa umepata usingizi vizuri kabisa, umelala. Yaani huna hata habari.
Na swala la pili, wewe upo hapa kutwa nzima, ndio dada wa kazi hapa. Mage wakati anafanya vitendo vya kumpiga mtoto, wewe unakuwa upo wapi?
Ya, mimi naanzaje? Kwa unataka kila wakati Mage akienda chumbani na mimi nipo nyuma yake, si ndio? Akienda chooni mimi nipo nyuma yake. Akienda jikoni mimi nipo nyuma yake. Yaani muda wote nimlinde. Kwa kuwa tu mimi mfanyakazi, si ndio? Mimi hivyo vitu naviona wapi sasa? Nafanya kazi nimechoka, nikimaliza napumzika. Kwa ule muda wa kupumzika nataka muda wote Mage anapoenda na mimi niwe nyuma yake, si ndio unachokimaanisha? Sasa kumbe kitu gani sasa? Shadia. Hivi si wewe unasemaga Shadia ndio kipenzi chako? Unatafuta kwa ajili ya familia. Haya, familia yenyewe ndo nani? Mtoto wako. Aya, sasa kama wewe unatafuta huko, afu sasa unaleta hapa unachuma mtoto mwenyewe hali. Haya, kuna umuhimu gani sasa? Uwe baba bora. Baba bora ndio kuangalia familia yako, mtoto wako amekula. Haya, wewe upo tu unamwamini Mage.
Nimekusikia Mashadi, nitalifanyia kazi.
Sawa. Mage lazima upate cha moto. Ndoa yangu utanirudishia na mume wangu utanipa. Ka.
Hajra! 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 Nakuomba.
Nimekuja.
Hajra, ndo sketi gani uliovaa lakini leo?
Mage, hivi leo wewe ndo unaniuliza nimevaaje au natakiwa kuvaa nini? Leo wewe huyo? Wewe kama na? Eh?
Hajra, tuachane na hayo. Siwezagi ugomvi. Unanitafutia nini labda kwa mpenzi wangu? Kitu gani unataka ambako unamfundisha mtoto? Kweli unamfundisha mtoto uongo? Kweli unamjengea nini mtoto yule lakini?
Hivi wewe Shadia, nianze kumwambia kwamba unamnyima chakula eh? Hivi unafikiri yule mtoto hana akili? Unachomfanyia yule mtoto anaweka akilini. Njaa imemuuma sana, kafika kamwambia baba yake. Haya, mimi nahusika vipi hapo eh? Nahusika vipi hapo?
Hivi unajiona nani wewe? Eh? Basi unaona mponji ndo kaja kwako, ushamuona, ushamshika hapa, ushamloga, ushamlipa limbwata, basi ukasema ngoja nimkomeshe mtoto wake. Wewe.
Hajra, upendo wangu wote nilokuonyesha wewe, mtoto wako, unaona kama ni kazi bure kweli?
Hajira, kwa unanifanyia hivi lakini unataka nini kwangu labda? Kumbuka mimi ndo nilikupokea hapa. Kumbuka mimi ndo nimekubembelezea wewe urudi hapa. Lakini mwisho wa siku malipo yangu ndo haya. Kweli unanifanyia hivyo? Mimi nakupenda, sijawahi kukubagua. Vile vyote ulivyokuwa unanifanyia wewe unanitesa, lakini mimi sijawa hivyo. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini? Kosa langu ni lipi labda?
Mage, yaani wewe kwenye ubongo wako umekaa, yaani inarudi muda wote kwenye kichwa chako na kwenye akili yako. Oh, sijui nimemfanya Hajira amerudi hapa wewe mama, kuwa makini sana, afu utumie akili hapa kwangu. Eh? Yaani ungekuwa unajielewa, yaani ungekuwa una maana, ungemwambia Baba Shadia, basi naomba na mimi nijengee. Au Baba Shadia, oh, sitaki kulala kwenye hiki chumba cha Mama Shadia, nataka chumba changu mimi mwenyewe. Vyumba vyote vimejaa, lakini ukaona hapa hapa alipokuwa Hajira na mimi nikanuse huko huko. Uliokuwa huna haya, huna akili. Eh? Alafu mama mwenye roho mbaya, usojua kukaa na watoto. Eh? Shadia wangu namlaza njaa afu nampiga. Mage. Mage. Hey. Naona hunijui vizuri wewe. Cheza na mimi lakini sio mtoto wangu. Na ukiendelea Mage, hey, utanijua vizuri. Utajua upande wangu wa tatu uko wapi. Si umeshaona upande wangu mmoja, bado wa pili. Sasa wewe unautafuta, unatafuta upande wangu wa tatu. Kuwa makini sana Mage. Unanielewa vizuri wewe?
Usione kama unatengeneza, ni unabomoa. Kumbuka mara kwanza ulibomoa na saizi nimekukaribisha humu ndani, nimekubembelezea, umerudi, unaendelea kumpandikiza chuki mtoto, si ndio? Kwa nini unampandikiza chuki mtoto lakini? Malaika yule kukosea nini mpaka unampandikiza nichukie mimi? Ila Mungu ndo atakaye nilipa. Si unayafanya haya yote, ipo siku atajirudi. Na mpenzi wangu akija kujua atakuchukia mara mbili yake.
Mage, hivi mbona husemi mume wangu, unasema mpenzi wangu? Eh?
Hajira, sihitaji kupigizana kelele na wewe.
Kwa ndoa gani? Oh, muone vile. Hebu nipishe huko. Mpenzi mpenzi kitu gani? Mimi ni mume wangu wewe. Yaani kanibia mume mpaka kitandani. Yaani kajisahau sana. Mwanamke mpumbavu sana huyo. Eh? Wewe kama unataka mume, kwani usimwambie akujengee nyumba yako wewe? Yaani kakaa naye mwezi mmoja tu, hata mwezi na nusu bado. Eti mpenzi wangu. Aisee jamani, hawa dada hawa. Yaani hivi vitoto vinatoka kijijini visokuwa na akili basi. Hey, sasa subiri. Ndo kwanza nimeanza.
Mume wangu. Kwani vipi? Mpenzi wangu, pole na kazi.
Nashukuru.
Mbona uko hivyo? Hauna furaha?
Unajua kinachoendelea?
Nisamehe. Sijafanya yale yote. Sijafanya na kuapia. Naomba nielewe. Hapa ninachohitaji ni amani tu, si kingine. Wangu, naomba nisamehe. Naomba nisamehe tu, ila yale yote mimi sijafanya. Nahitaji amani tu, sitaki kingine. Tu ndo nahitaji hapa. Naomba nielewe, nahitaji tu amani, sijafanya hayo yote.
Mage, wewe unajua mimi furaha yangu. Nilishakuweka wazi kuhusu furaha yangu. Ni mwanangu Shadia. Kwa nini pale pale kwenye furaha yangu wewe ndio unapaharibu?
Na hapa sijamfanyia vile mtoto, sijafanya. Na hapa naomba tu nisamehe, lakini nahitaji tu amani.
Sijui kanifanya nini, ila najiona nakaribia kufa, maana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa, nazeeka mimi kabla ya Nitoshi ananiongezea.
Mpenzi wangu, za saizi
Salama.
umeshindaje?
Nzuri.
Mpenzi wangu, mi naona tu bora nirudi nyumbani, kwa sababu nakuona unakosa amani kwa ajili yangu. Unaona kama vile mimi nimemnyima chakula mtoto, nimempiga. Unaona kama kweli mimi nimeyafanya. Sitaki uwe na kinyongo, sitaki ukose amani kwa ajili yangu. Kama namtesa mtoto wako, namnyima chakula, nampiga, hakuna sababu ya kuendelea kukaa hapa tena. Naomba tu nauli mimi niende nyumbani, kwa sababu hauniamini tena. Lakini mimi hayo yote sijayafanya, sijafanya kabisa. Ila tambua mimi nakupenda sana. Nahitaji tu ubaki, uwe na furaha na maisha yako. Kama nafanya yoyote, sistahili kuwa mke wako. Sistahili. Naona tu bora niende zangu nyumbani. Nilikuamini, lakini huoni chochote. Yote niliyofanya ni kazi bure kwenye maisha yako kweli? Hajira amefanya mangapi? Amekuchiti, umemfumania mara ngapi? Lakini kosa dogo kama hiyo tena sijafanya. Umeshindwa kupeleleza na kujua kwamba mimi sijafanya. Sio kila mama wa kambo ana roho mbaya. Sio kila mama wa kambo anamtesa mtoto. Hapana. Sikuwa na nia hiyo kabisa. Sikuwa na nia hiyo kabisa, ila ni Hajira. Nilikosea kumkaribisha hapa, ndio aliyofanya yoyote. Na wewe umeshindwa kuamini. Umeona mimi kama ndo mwenye makosa. Lakini nakwambia ukweli, mimi sina makosa yoyote. Ila nahitaji uwe na furaha na upendo na mtoto wako. Ila ipo siku utakuja kujua yale hayakuwa makosa yangu mimi na sikufanya mimi. Umeshindwa kuniamini. Hajira amekufanyia mangapi? Na umeshindwa kujua kwamba Hajira anaweza kuyafanya haya yote. Nashukuru tu kwa upendo wako. Kwa upendo wako kwa muda mfupi. Nakupenda sana na nitakukumbuka sana. Naomba tu nauli, hicho tu.
Sawa. Jiandae, nitakupa nauli kesho asubuhi uondoke zako.
Mpenzi wangu, na maana hili ulikuwa ushapanga. Ulikuwa ushapanga kwamba mimi niondoke, si ndio? Kwa umekaa kabisa umefikiria mimi niondoke, si ndio? Kweli? Huoni hata thamani yangu kwako? Mbona ni kama mtu ambaye hujui thamani yangu?
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani, au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajai kujali wala
Kitu gani nimekufanyia wewe? Kwa nini lakini? Maisha yangu yote nikukabidhi wewe kwa sasa hivi. Kwa nini umenifanyia hivyo lakini? Kwa nini yako ilikuwa kuniharibia maisha yangu, si ndio? Hauoni hata kitu gani nimekifanya kwenye maisha yako kweli?
anazidi kunikandamiza kila siku zinavyosogea, analala huko huko, siku moja sikii nikiongea, sijui kanifanya nini, ila anajiona nakaribia kufa, maana ndoto mbaya usoni mwangu kuonyesha nyufa nazeeka mimi kabla
Kwa umesahau kila kitu. Hivi naweza nikafanya haya yote mimi? Sikufikiria kama utasahau mapema kiasi hiki. Lakini sawa, kama umeamua haina shida. Wacha tu mimi niondoke. Ila nakupenda sana. Na haya yalofanyika yaliongeleka sio ya kweli, na utakuja kujua mimi nikiwa nishaondoka.
hazinitoshi, ananiongezea majukumu. Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani, au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza Kila takachoongea ila kuhusu mimi haja.
Shadia, wewe mtoto mzuri sana, unajua, si ndio? Una moyo mzuri, una sura nzuri mwanangu, si ndio? Ehe, sasa Shadia, mtoto ili awe mtoto mzuri anatakiwa awe anasema ukweli. Sawa, awe anasema nini? Ehe, ndo anakuwa mtoto mzuri, kwa sababu mtoto akiwa mtoto muongo anachukuliwa na shetani. Shetani ndio anatisha. Shetani lina mapembe hivi, lina mikono likija likumchukua mtoto, linaondoka nao hivi, linaenda kumchukua, linaenda kumtupa motoni huko. Mtoto anayesema uongo anaungua moto. Wewe unataka kuungua moto? Utaki? Sasa nataka uniambie ukweli. Wewe ni kweli mamake anakunyima chakula?
Mama kaniambia nicheze.
Usemaje?
Maki hanipi chakula ananipiga.
Ah, mimi ndo kakwambia useme hivyo. Kwani wewe mama Mage anakupaga chakula? Akupigi?
Mimi nampenda Babi.
Unampenda mama Mage? Yeye ni mama mzuri.